Washapunguza.
Bwana, mchakato wa tuzo na nini umerudi sasa hivi unazungumzia vipi?
Yeah. Kiukweli nashukuru sana kwanza Mwenyezi Mungu sana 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 kwa sababu ilikuwa ni nafasi ambayo kubwa ambayo hata mwenyewe sikuwa naitegemea. Nilikuwa nafikiria labda pengine ni focus na Afrika, kumbe Mwenyezi Mungu akawa ameandaa kitu kingine kikubwa zaidi. Na nikaenda nikajifunza vitu vingi, na kikubwa kabisa nikahakikisha natafuta connection nyingi ambazo najua zitanisaidia kesho na kesho kutwa kufanya kitu ambacho kitasaidia muziki wetu na sisi uvuke. Wacha sisi tuna focus na Afrika, kumbe Mwenyezi Mungu anaweza akatufanyia pesa kufocus na dunia nzima. Sasa ndio kikubwa nilikuwa nakifanya na Mwenyezi Mungu kiukweli amesaidia sana sana sana.
Umegusia connection hapo.
Yeah.
Connection gani ambazo umezipata baada ya BET na vitu kama hivyo?
Yeah. Kiukweli nyingi sana. Hata wakati niko kwenye njiani kwa naongea na manager kidogo, lakini japokuwa sio vizuri kuanza kuvisema sasa hivi. Naogopa kuvisema, lakini uongozi unajua sasa kuna vitu kiukweli vizuri na vitu ambavyo hata najua vikitangazwa baadaye watu watafurahi kwa sababu wataona kweli watu wanafanya vitu. Na cha kwanza kabisa muhimu ni kujua ukiacha tu kuuza mziki bali collab. Unajua collab ndio kitu ambacho kinasaidia kufanya collab na watu wanakuwa nje, kwa sababu uweze kushare kama tulivyofanya collab na msanii kutoka huku Tanzania tukafanya na ikafanya vizuri, katupenyesha vizuri Afrika. So tukifanya na mtu wa kule tutaingia kote kirahisi zaidi.
Okay.
Yeah.
Baada ya Iyanya ni nani mwingine unategemea kufanya naye collab kwa sasa hivi?
Well, kama nilivyosema mwanzo, kiukweli sidhani kama naruhusiwa niseme, lakini watu wategemea vitu vizuri sana kwa sababu
Lakini management yako imekuambia wewe ndo wa kuzungumza kila kitu yani. Kwa hiyo nadhani wanakusikia, kwa hiyo it's better ukaweka vitu wazi.
lakini si kuruhusiwa kusema eti
Bado mapema.
Anyway, mchakato wa video imetoka wakati wa upo, lakini imepokelewa tofauti kwa jinsi ambavyo unaizungumzia ni vipi?
bado mapema. Kiukweli watu, mimi kwanza nishukuru sana. Unajua wakati natoa zile video, nilikuwa natoa video mbili afikia sehemu napeleka sehemu yake, kama ile mdogo mdogo nilikuwa na focus sana huku, ile nyingine na focus mbele, kwa sababu naamini muziki wa huku kupeleka kule ni tofauti na muziki wa kule kuleta huku ni tofauti. Lakini imekuwa vice versa, kila mtu anakuwa anaupenda. Hata watu wengine ambao wa Tanzania sikuwategemea wanasema nipende ile nyimbo nyingine. So mimi nashukuru Mwenyezi Mungu sana, na kikubwa ambacho nimekuja kuhakikisha nafanya promotion. Kama unavyojua nyimbo huwezi kuachia bila promotion. Tumeachia tu kwa muda mchache, lakini ukiangalia YouTube ina viewers wengi sana sana sana, so inaonyesha kabisa kama kiasi gani nyumbani watu wana support kazi za wasanii wao na nini. Mimi nashukuru sana kwa sababu najitahidi kitu nachoweza kufanya ni kufanya muziki, ndio kazi naweza kuifanya, kuhakikisha nawakilisha nchi yangu kwa muziki, na watu wanavyonisupport napata moyo, naona kumbe nikizidi kuongeza juhudi na watu watazidi kunipokea vizuri zaidi.
Wakenya wamepokea video mdogo mdogo vizuri sana, na kimsingi ni kwamba watu wengi wamekuwa wakihoji kuhusiana na gharama na nini, ambapo management imekuruhusu pia kwamba uweze kuzungumzia gharama zilizotumika kwenye mdogo mdogo.
Yeah. Yeah. Yeah, well, alafu kuna kitu kingine, unajua kuna baadhi nilisikia wanasema kwamba walitegemea mdogo mdogo ifanyike Kiswahili sana. Lazima tubadilishe. Unajua wenzetu sio kama muziki wao wanaimba sana, lakini muziki wao ule wanauboresha zaidi kupitia kwenye video zao. Kwa sababu ukiangalia hata video imetolewa tu siku ya kwanza, kesho yake inaanza kupigwa katika TV station nyingi sana za nje. Mimi na picha nyingi. Hata wakati nateremka hapo napigiwa simu naambiwa Sound City Trace walikuwa wana play nyimbo. So ile ndio njia kuweza kupenyesha muziki wetu, kwa sababu ukisema tu tupige Kiswahili utaishia kupigia huku huku ambao itakuwa yote maana. Lazima tubadilishe. So tunafanya Kiswahili lakini Kiswahili kisasa. Ndio maana ukiona muone ndani katika video nimefanya vitu vya asili, lakini nimejaribu kuchanganya na wazungu ili muziki wetu upenye, kwa sababu ule mdundiko na ukiangalia ule muziki chiriku ulivyo kama vanga ni muziki ambao umetoka Tanzania kabisa, na maana ukipenya hajaibwe mtu yoyote, ni muziki wa kutoka nyumbani kwetu. Kwa hiyo itakuwa ni fahari kwetu sisi sana kabisa.
Gharama zake
Uongozi ushazungumza, sifiki kama natakiwa niseme ya, lakini imefika 60.
hujazungumza bado. Watanzania wanataka kujua mzee.
So yeah, so kwa sababu ilibidi tufanye hivyo kwa sababu kuwapata watu, gharama, sio kukodisha, sijui ile sehemu kama farasi, sijui vitu vingi sana.
Milioni 60.
Lakini hata hivyo nimshukuru sana Godfather, shukuru sana kwa sababu mimi before nilikuwa naogopa, nilijua inaweza ikafikia hela nyingi sana kwa sababu ilikuwa inanichanganya vitu vingi sana, lakini nilijaribu kuvipunguza punguza kwa sababu hata hiyo yenyewe imeunganishwa na usafiri, na nisingekuwa usafiri kwa sababu tulisafiri timu nzima, singekuwa usafiri isingefika huko.
Waziri, huyu katoka mbali.
Fine.
Eh. Wamebana wameachia.